Kama kawa mwanangu, kama dawa, mwanzo mwisho hapa mwanangu. Kamshange kabisa yani hapa tunataka tumchinje Mwarabu hapa.
Bado na wasiwasi, sura ya kujiamini, lakini moyoni naona bado kama roho inapiga.
Mwanangu nina confidence hapa 99%, hii moja namwachia Mwenyezi Mungu. Nina uhakika hapa. Huwa sisi tunasemaga al-qisas wa haqu man katala kutira. Unaelewa hayo maneno? Maneno hayo ni lughatun arabia wa istiraha.
Wape faida,
Hayo ni maneno ya Kiarabu.
wape faida.
Na leo ni vizuri tukaongea tataalamu lughatun arabia annahu Belouizdad ya'lamu lughatan arabia. Tuongee lugha ya Kiarabu kwa sababu tunacheza na hawa Belouizdad hawa wanajua Kiarabu. Unasemaje shehe wangu?
Twende nao, twende nao.
Anta ya'lamu lughatan arabia wala kalila.
Swadakta, tuko sawa sawa.
Unajua? Basi ngoja tupe mashabiki hawa faida. Tuongee Kiswahili.
Sawa sawa.
Tatakalamu lughatan Swahilia annahu anta la ya'lamu lughatan arabia baadhi nas. Niambie mwanangu.
Ili waweze kuelewa.
Ya baadhi ya watu hawajui lugha ya Kiarabu. Hii lugha huwezi kuipata bila kukaa kwenye jamvi. Twende kwenye pointi.
Hawa jamaa wamekuja wanataka alama tatu, kama sio tatu basi moja. Mnaweza kuwapokonya zote kirahisi.
Belouizdad mchezo utakuwa mgumu kiuhalisia kwa sababu Belouizdad anasema kwamba hatima yake ipo kwa Yanga Afrika, na sisi Yanga Afrika tunasema hatima yetu ipo kwa Belouizdad ambao walitufunga goli 3-0 kule kwao Algeria. Kwa hiyo leo tunahitaji tupate pointi 3 muhimu sana hapa ili tuwe na matumaini ya kuqualify kwenda hatua ya quarter final. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba hawa mabwana wanahitaji pointi moja kwetu sisi, hamna. Sisi tunasema kwamba hatuwezi kutoa pointi moja. Tukiwa nyumbani kwa Mkapa, sisi natakiwa tucheze vizuri, tupate pointi 3, tuweze kwenda hatua ya robo finali. Wakati huo tutabaki na mchezo wetu mmoja ambao tutaisaka pointi moja tu muhimu. Yeah.
Pressure ikoje kwenye timu yenu? Hali ya uwanja ndio kama hivi, lakini pia na watani pia nao pengine watakuwa na umakini mkubwa kuangalia mchezo wenu.
Sisi tunawahitaji watani waje waujaze uwanja, watusaidie. Lakini pressure kwa sisi mashabiki, of course hatuna pressure kwa sababu hii sio mechi yetu ya kwanza. Kwa wachezaji pia naweza nikasema kwamba hawana pressure kwa sababu wanatambua huu mchezo una umuhimu sana. Na wachezaji wengi hapo nadhani washakuwa na confidence kwa sababu ni wazoefu wa mashindano haya ya kimataifa. Kuna wachezaji humo wametoka kucheza Africon sasa hivi, kuna wachezaji humo wametoka kucheza finali msimu uliopita, kuna wachezaji humo wana medali ya kafu. Kwa hiyo kwenye pressure no. Wachezaji wote wana confidence, wanajiamini na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa Mwarabu leo anachinjwa shehe wangu.
Mnamchinjia wapi?
Tunamchinjia huku nyuma. Tukimchinjia huku tutakuwa tunamwekea huruma. Tunamchinjia huku hapa. Yeah.
Yaani kikatili zaidi.
Kikatili zaidi kwa sababu huyu alitufanya kitu kibaya sana. Alitupiga goli 3. Wakati huo sisi toka tumeanza kusafiri mechi za kimataifa kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu hapa hatujawahi kufunga goli 3. Kwa hiyo yeye akatuongezea dozi. Kwa hiyo sisi leo inatakiwa na sisi tumuongezee dozi ili mradi ajue kwamba hawa Yanga Afrika ni timu ngumu sana Afrika. Hawa ndio waliocheza fainali msimu uliopita.
Na inawezekana kucheza fainali msimu uliopita shirikisho, mnaamini kwamba mnaweza kushinda mbele ya timu yoyote barani Afrika?
Hilo naweza nikasema liko 50-50.
50 kwa 50.
Ya, kwa sababu mchezo kwanza una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Kwa hiyo tukisema kwamba tuna uhakika kumfunga mtu yoyote barani Afrika itakuwa changamoto. Ukilibeba hilo kusema kwamba mimi mtu yoyote anayekuja namfunga, hiyo inakupa shida. Hata utakapofungwa pale, mara utawatukana viongozi, mara utawatukana wachezaji, mara itakuwa hivi. Lakini sisi wana Yanga, sisi ni watu wa boli.
Ndio.
Sisi tunatambua mchezo na matokeo matatu. Lakini panapofika kwamba tunahitaji pointi 3 muhimu, panapofika pale tunahitaji pointi 3 muhimu, huwa hizi kusuru na kufungwa tunaziweka pembeni. Tunaenda kwa wachezaji, tunaambia ndugu zangu, leo tunachokihitaji sisi ni pointi 3 tu. Soka lina matokeo ya aina tatu: kusare, kufungwa na kushinda. Lakini leo haya ya aina mbili tunaweka pembeni. Tunachokichukua hapa ni matokeo ya ushindi tu. Ndio hii leo hii. Hii leo sisi tumekuja na mentality kwamba lazima tuchukue pointi 3. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya hivyo, tutachukua pointi 3 ili tujiweke vizuri. Na wakijilegeza hawa ndugu zetu wa Arabu na joto hili wakajiregeza kidogo kidogo, tutawapiga chuma nyingi ili tuwe na uhakika wa kuingia robo finali leo hii hii kama watajiregeza. Lakini ila tukiwaona wanakaza, tutahitaji pointi 3 tu muhimu. Tukishinda goli 1 2, of course itakuwa inatusaidia. Wakijilegeza tunapiga chuma nyingi ili tuwe na uhakika leo leo kwamba tumeingia hatua ya quarter final.
Uhakika.
Uhakika wakijilegeza.
Wakijilegeza.
Uhakika.
Yaani kuanzia 4 na kuendelea.
Wakijilegeza wanakula chuma hizi kama ndugu zako wale makolo.
Mimi ni ndugu zangu wale.
Wale ndugu zako, kwa sababu hata unapokuwa unafanya interview zako unakuwa uandiki kwamba akina Jobe huko kina Baba Karsa wamenyimwa jezi za mazoezi, wanavaa jezi original za mechi, uandiki hiyo mapi.
Jana Jobe nani Sari kaupiga mwingi pale katikati. Ulikuwa unafuatilia vizuri kule Ivory Coast.
Bana, niliona ile game lakini kilichokuja kutokea, unajua mechi ya Simba ukiwa unaangalia, yani kama unaangalia komedi ya Joti ndugu yangu. Uliona ile move ya Kanuti? Wewe ushai kuona ile mtu anakosa goli kama lile?
Ndio umeona jana.
Ndo Kanuti eh? Kwa hiyo
Kwani yeah, ipo kwenye football unakosa nafasi za wazi, wewe na kipa, wewe na lango, watu wanakosa.
kwenye football ipo, lakini lazima watu wa kujaji kwanza. Kwa nini kakosa hapa? Nafasi ambayo hata ukimpa kipofu ukimwambia piga anapiga na goli linaingia. Kwa hiyo ndugu zetu bana, tuseme tu wamepata pointi moja, tuwaachie wenyewe. Lakini kiwango chao bado kipo chini sana.
Kipo chini sana.
Ya, kipo chini sana. Nadhani wenyewe wanajua. Tunakaa nao kwenye sometime kwenye mabanda umiza, wanakwambia kabisa bana, kanichukulie Diclopa pale, nataka niangalie mechi yangu. Kwa hiyo wanaangalia mechi huku wakiwa na Diclopa mfukoni, wanaangalia mechi huku wakiwa na stress kubwa sana. Tofauti na Yanga Afrika. Hii Yanga Afrika hii mwanangu, hii inatupa raha sana kiuhalisia. Nadhani ukija kuangalia hata tathmini msimu tupo vizuri kuliko hata msimu uliopita. Tumepata magoli mengi ya kufunga. Tuna rekodi nyingi za kupiga kigoli, yani kipigo cha goli 5-5. Kwa hiyo Yanga Afrika mwaka huu tunatoa dozi. Na ndio maana nikakwambia hata leo hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Belouizdad anakufa. Ya.
Anakufa.
Anakufa Belouizdad, anatuachia pointi 3 hapa. Anatuachia pointi 3 hapa.
Zote yani.
Zote tunakuwa na pointi 8.
Aondoki hata na moja.
Wa kwanza Al Ahly na pointi 9, Yanga Afrika na pointi 8. Ya.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bana, one love mwanangu. Tuko pamoja kabisa.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Baada ya mechi bila shaka tunaweza kuwa na story tofauti zaidi ya hizi, sio?
Za furaha lakini. Za furaha. Wakati tunachukua pointi 3 na nuna nini sasa? Ya.
Uhakika.
Uhakika pointi 3 tunachukua na baadaye nitakwambia kwamba nilikwambia leo pointi 3 Mwarabu kwa acha. Hizi hapa hizi kwenye boksi. Kwa hiyo usiwe na shaka ndugu yangu. Wewe ukiwa Mtanzania endelea kuomba dua Yanga Afrika ishinde, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo itashinda.
Mzee wangu anataka ukate kiu. Kuna kitu kasahau?
Unajua tena kashaongea sana mambo mengi, naona nimwachie tu amalizie tu mambo yake.
Ameongea sana. Bwana, mchezo mwema.
Haina tabu, tupo pamoja.
Pamoja.